Sako TV, we make it happen.
Yes, mambo vipi kama kawa, it's your boy official Roykan _255. Unajua nini? Maji yameloana. Leo tupo location bana ambako tumeaminiwa na director Side na ametupa nafasi ya kuja kuona nini ambacho kinaendelea hapa. Njoo, njoo. Kimbia hapa ndani ni tabu. Naombeni njia jamani. Naomba njia. Oya.
Yangu ni ile utelezi.
Wewe jamaa. Wapi? Tupo huku, njoo chapu na kusubiri. Maeneo kwa juu sasa ni kama unaenda kwenye hii shule hapa. Kwenye hii shule nyingine ya msingi hapa juu. Yes.
Kale sawa.
Na oya tola seti watu byangene olyangitetela malonge.
Sawa, tusia. Eli elekeza babo na toye lose.
Yeah.
Sala watu wangu.
Toye o.
Basala watu.
Bye.
Yes, huyu hapa ni Nyagoman bana na ndo tupo set.
Tole to shutiano tunyabile. Lakini oyo shile kwa yuma.
Ishuti ano yamisha bana batoro tabinawezekana.
Lao.
Sawa, tusia.
Aiza.
Director, ulitaka atakayeona hii set aelewe nini kwenye hii set ambayo umeitengeneza wewe?
Watu wawe wengi, hasa hapo watu ni wadogo sana.
Kwa target yako na idadi ya watu ambao wametokea zimekosana, right?
Yeah.
Au sio? Na maana densa wangu Alaska. Alaska. We jamaa. Yes bana, ni Follow Bugatti na Nyagoman ambao wamekutana location. I think ni ngoma ya kwanza wamefanya kwa mara ya kwanza kabla ya kumaliza mwaka. Wameamua kutubless na hii nyimbo. Tumealikwa sasa kama kamati na bodi na umma vyote kwa ujumla, tumealikwa tuje kushuhudia nini ambacho kinaendelea hapa location. Na mimi nakuahidi tu kwamba nitakuonesha kila kitakachojiri hapa. Seti ya kwanza imeisha, tunaenda kwenye seti ya pili. Nyago ananikimbia. Anakimbia sana kuliko mimi. Sema nitampata tu. Ile kwa mchaka mchaka na Nyago sijapenda. Sijapenda hata kidogo. Hai! Huyu ni Nyago, Nyago ameamua kutufanyia nini? Yuko wapi kwanza Nyago mwenyewe? Yuko wapi? Follow yule pale. Kwamba wanatembea makundi makundi. Hawashirikiani hata kwenye kutembea. Leo kali. Aja Mungu ya leo kali. Asikwambie mtu. Jamani nisubiri. Follow. Follow. Ah. Oya. Hii hapa haijai kutokea mshikaji wangu. Yaani nimekimbia mchaka mchaka lakini bado siwafikii, watu wako spidi vibaya mno. Sema nini? Njoo tu, njoo. Njoo. Grass dance.
Inakuwaje?
Mwanangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Ah, kama dawa bro.
Mbona kama unafanya kazi mortuary nini yani hii?
Maana ni freestyle fulani ambayo nimeamua nivae kwa sababu ya kupendezesha ngoma.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo haijaratibiwa na director wala msanii husika kwamba mnatakiwa mvae.
Ina maana hata Follow hata Nyago hajatoa pesa ya kununua mavazi kama haya. Yaani sisi tumejiongeza tu.
Sasa haya mavazi yameongea nini? Yaani mbona kama mtu fulani hivi unafanya kazi mortuary na vitu kama hizo?
Ya, ukiangalia kama Afande Piano wa Tanzania amecheza na Zuchu, amecheza na Mondi, utaona kofia kama hii, utaona nguo kama hizi.
Kwa hiyo tunamuiga ndugu yetu pale.
Tunamuiga ndugu yetu pale. Ila mara nyingi sana tunaiga hata watu wengine, so yeye. Maana mavazi yetu yamegharamika sana, ni pesa nyingi sana. Yeah.
Imekosti bei gani hiyo? Tukianza na kofia mzee wangu.
Ya, kofia imekosti $20.
Dala 20.
Yeah.
Hela nyingi sana.
Hela nyingi.
T-shirt hapa nyeupe.
$50.
Dala 50. Ah, mshikaji wangu naongea na dala tu babangu.
Yeah. Yaani ni dala mwanangu siku hizi.
Kwa hicho kibarakoa kimefunika mdomo hivi.
Barakoa imegharamika, yani ni $30 zote, barakoa zote hapa, yeah.
Zote mbili. Ah.
Ndio.
Una mkanda fulani hivi umepoa sana na mkanda wako.
Yaani mkanda wa Chris Brown huyo hapa.
Ah.
Yeah.
Unaendaje?
Umetoka Dubai hapa juzi juzi.
Bei gani?
Yeah, huu hapa ni $45.
Dala 45.
45.
Mshikaji wangu umevaa vitu vya thamani sana. Huo fi labda utatekwa nini?
Hamna, mabodyguard wapo.
Eh. Kwa ndo kakaangu pale ni mlinzi fresh.
Wapo kabisa, wapo. Hamna, yeye ni dancer, yeye ni dancer. Mabodyguard wapo, bodyguard huyo hapa.
Okay.
Bodyguard yule pale.
Okay, kwa hao ndo wanalinda usalama wako.
Ndio.
Tuna kiatu chetu hapo fulani hivi kimepoa sana mzee wangu.
Ila watoto wamekichafua sana, maana kilikuwa kisafi kweli ukikiangalia.
Kinaendaje hicho?
Yaani hichi hapa kinachukua $65 na 9 na 950.
Bei gani?
95 na 9 na 950.
Hela nyingi sana. Ah, sasa pole sana. Yaani inaonekana umegharamika sana na nini. Umepoa lakini umepoa sana.
Hamna, sijapoa, ila kuna watu ambao wanatamani kuona sura yangu lakini haiwezekani.
Eh.
Yaani wataiona kwenye kazi.
Kwa leo haiwezekani.
Haiwezekani kabisa. Na ndio maana nimekuja kihivi yani.
Eh.
Hey.
Natamani nichukue maoni yako kwanza kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Hii collab ya Follow Nyago kwa dakika hizi za 90 tunaelekea kumaliza mwaka. Hii inaongea nini kwenye kiwanda cha burudani?
Inamaanisha hivi. Ina maana Follow aliona amepotea, Nyago pia ameshuka sana. Kwa hiyo wakaona wafanye kitu ili warudishe jina kama zamani, yani wajitahidi sana warudishe jina lao. Ndo kama wamefanya hivi, yani ili mashabiki tena wazungumzie Follow na Nyago, isikwe Chino, Diamond, hamna. Yani mziki wa camp ubaki hapa hapa na ufuatiliwe sana kuzidi hata miziki ya Tanzania. Ndio maana wamefanya hivyo.
Kutakuwa kuna faida kubwa ambayo tutaipata kutokana na hii collab au bado wataendelea kutupiana vijembe kama mwanzoni?
Yaani vijembe vitaendelea, wamefanya hivi kwa sababu ya kuboost ili wazidi kuzungumziwa, lakini after hivi, after Nyaru Festival vijembe vinaendelea.
Okay.
Yeah, ila wameamua kushirikisha madansa kwa kuona kazi yao wenyewe hawawezi. Ili watuite sisi Grass Dancer na Alaska, tuseme tu Afro Dancers yote, ili tufanye kazi hii iende. Ina maana bila madansa isingeenda kazi hii. Waliona kama DK Gisi ilienda, Bilombe imeenda, kwa hiyo Nyago akija na madensa wake, nani Follow naye aje na madensa wake. Kwa hiyo wakiungana hivi wakiimba ngoma huku wakicheza madensa, ngoma itaenda sana, itapenya.
Okay.
Yeah.
Safi. Nani alikucheki sasa kati ya Follow na Nyago? Nani alikucheki uje kudance kwenye hii nyimbo?
Wenyewe wote waligongana kunicheki. Maana idea ilikuwa pengine Baba Kela wamuite, pengine Shazi wamuite, maana Shazi ana dance na kuimba, Beka wamuite, lakini wote wakagongana kumuita nani? Afro Dancers Camp yake Grace Dancer mimi hapa. Kwa hiyo wote wakanitafuta siku moja, nikaona namba miss call, namba mpya. Kwa hiyo Follow akanipigia Nyago.
Nini wewe jamaa? Hii safari sio poa. Sio pole pole. Yes bana, huu unauona bana ni msafara fulani hivi mzito wa watoto na msanii mkubwa sasa. Wanakuaje?
Shwari bro.
Kama kawa.
Kama
Pole na mchoko wa majukumu.
Asante mzee.
Umependeza sana.
Asante, tunajua tena.
Natamani nijue kitu kimoja kwanza. Hii natamani tuiongee tukiwa tumetulia, lakini naomba tu nikuulize hapo. Kwa nini hii collab?
Hii collab niseme kwamba mimi sijui kama nafanya collab na mtu nani. Unaelewa kwa nini kwambia sijui? Mimi nilitumiwa hela nenda studio nikarekodi. Nafikiri yeye ndo alikutana nami rekodi. Sasa mimi sikuwa najua. Na mimi nikajaza sauti kitofauti. Tunashoot, napigwa simu na director Sida, ananiambia njoo kwenye location. Mimi kufika pale nakuta mdogo wangu yuko pale, akasema kuna deki. Kwanza nilirudi kwenda kubadilisha mavazi, unajua tena blaza.
Mzee wa kupoa.
Kwa hiyo niona dogo acha niletee pigo, nafikiri leo nitaenda kumuua huko. Naelewa blaza, sasa unaona hata kupendeza nini?
Mimi sikupingagi,
Unajua blaza, asante blaza.
Sasa natamani uniambie hii inaongea nini kwenye kiwanda cha burudani ya muziki wa hapa nyumbani?
Muziki ni burudani. Na tulichokifanya ndani kila mtu alikuwa anajigamba. Kila mtu anajionyesha ndo nani. Nafikiri mashabiki wenyewe wataamua kwa sababu kila mtu ameonyesha unyama wake katika kazi. Nafikiri tena unyama tunaonyesha kwenye mavazi.
Yeah.
Nafikiri washabiki wenyewe watajaji na wataelewa. Leo nataka tu watu waelewe.
Kwa haraka haraka cost yako imekosti kama bei gani?
Atifiri hapa anayejua bei yake ni Emalele msanii wangu. Kwa sababu mavazi ambayo nimevaa yeye ndo aliyasimamia.
Okay.
Yes, kwa anaweza kaulizwa yeye anaweza kujibu vizuri.
Sikupingi. Sasa hem, ngoja tufanye kazi kwanza, alafu baadaye tutaendelea kupiga mastori kama kawaida.
Naamini mtaona mauaji. Asante.
Oya we, maji yameloana huku. Wanasema chuma na chuma vikikutana vinatoa cheche. Hii hapa ni hasi na chanya, anaitwa Follow Bugatti Kapulu Matea ambaye amedondoka kwenye track moja na Nyago. Hii hapa amini kusanue tu, hapa ni msanii mkubwa, amini kwamba mzee wangu anakuaje?
Safi kiongozi.
Kama kawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje kwanza kukutana kwenye collab na huyu jamaa?
Mimi sijapenda.
Hujapenda kwa nini kaka?
Ya, sijapenda kwa sababu ilikuwa sio ndoto zangu na nilikuwa sifikirii. Kwa sababu imetokea acha tu nifanye.
Imekuwaje sasa? Nani amewakutanisha kwenye ngoma moja?
Watu wa Mambele huko bro, unajua nilikuwa nipo zangu nyumbani napigiwa simu wa Follow njoo studio. Kuna nini tu, kuna kazi nataka uimbe na wasanii wangu. Baada hapo muda sio mimi kutoka tu napigiwa simu na Alex eti mbona Nyago anakuja kuingiza sauti? Sasa bro, Nyago humo eh.
Idadi kubwa ya watoto wananipita. Hii hapa ni wanashangilia, sijui kama ni ushindi, sijui ni nini, lakini ni wanashangilia kumwona msanii Nyago na Follow Bugatti wamekutana eneo moja ambayo wamefanya ngoma moja. By the way, kila mmoja anajaribu kujitetea kwa upande wake kwamba hajapenda kufanya nyimbo na mwenzake. Nataka kujua kwamba nini kinaendelea hapa, lakini nakosa nafasi kutokana na wingi wa watu. Hii ni location ya kwanza ambayo imewahi kutokea, imekusanya watu wengi sana, alafu isitoshe ni watoto. Matukio ya kupoteza watoto ni mengi sana ambayo yanatarajiwa kutangazwa kwa siku ya leo. Sema tumuombe Mungu tu atutangulie katika kila ambacho kinafanyika hapa, kusikiwe kuna mushkil wa aina yoyote. Twende nikuoneshe nini ambacho kinaendelea hapa. Maelekezo fulani VA, alafu ni rula yapo kwenye script. Official Roy Khan _255 na jina langu. Maji yameloana. Twenzetu. Oya. Oya. Oya, hem pisha basi kwanza. Unaenda wapi?
Sasa watoto wote tusambue uwanja, watoto wote tusambue uwanja, sio?
Twenzetu. Oya. Oya, nakwaje?
Safi kiongozi.
Kama umepoa sana mzee wangu.
Namshukuru. Mimi nipo bro.
Ulikuwa unaniambia kuhusiana na hii collab. Hem nielekeze basi imekaaje?
Sio watu wa Mambele bro.
Yeah.
Alafu mimi nilikuwa sijui bro. Yaani nimeitwa tu, njoo studio bro, nataka kufanya collab na msanii wangu. Eh bwana, nikamwambia bro, nataka ngapi hapo? Kwani ni shilingi ngapi? Nikampiga kituta changu. Nikaenda studio nikaingiza kazi. Baada ya muda nasikia Alex ananipigia simu eti mbona Nyago anaingiza sauti nayo yumo ndani? Nikasema sijui. Kumpigia jamaa eti ndio hivyo bwana, eti ameingia. Nikasema bro, mbona umeboa eti nisaidie. Sasa niongezee hela bro, maana kuimba naye mimi sitakaji. Kama mbona sasa iunganishwe hivyo basi tukafanya. Yaani watu wa Marekani wamekutunganisha hivyo blaza.
Kwa hivyo mlikutana studio.
Mimi niimba kivya kwangu na akakuja kivya kwake. Yaani kila mtu anataka kuingiza sauti kwa muda wake. Yeah.
So it mean ulikuwa hujui hata kama unaenda kufanya na nani, lakini the way umedeliver ujumbe ni kama mnachanana hivi.
Ya baada mimi nataka kuingiza sauti. Na nikakuta mimi kwenda round ya pili, kwa naye ashaingiza sema Kumbe ndo ipo hivi. Na mimi nikaenda kuuliza na mimi nikachana bro.
Okay.
Mwanzo kwa mtu ananitukana afu nimkalie kimya bro, mimi namchania. Na mimi nikamchania bro.
Au sio?
Yeah.
Hem, tuongee outfit yako kwanza ya leo. Hichi kidude unaona kuna vitu fulani vya baridi sana vinataka ubaridi fulani hivi ukivivaa. Bei gani vinaenda hivi?
Ndio bro. Blaza, mimi sifichagi. Hii hapa mkufu wa msalaba bro, yani ni blaza anatoka Marekani ndo aliletaga. Kwa hiyo sijui ndio siwezi nikajua kama ni ngapi.
Bei mbaya sana. Vitu vya kina Rick Ross.
Blaza ndo ameniletea. Sasa sikujua kama ni ngapi wala nani hapa. Lakini haka kawaida hapa ni hii hapa ilikuwa 25 na kidani chake kimebakia na siwezi nikakileta.
Kuna hii hapa gold.
25 chukua yenyewe. Yeah.
Safi. Ulikuwa location kabla ya Nyago ajaje ili uangalie aina gani ya mavazi ambayo unatakiwa kuyavaa?
Hapa yani bro mimi nimekuja tu. Yaani nilivyoamka ndo nimekuja hivi. Nimevaa nguo kama hizo na hasa ndio niongeze cheni na raba nikachomoka zangu. Yeah.
Safi. Hii collab inaongea nini kwanza kwenye kiwanda cha burudani ya muziki wa hapa nyumbani?
Hiki kuanda na tuseme ni kama kazi ilitaka kuzungumzia. Yaani mimi tuseme tulikuwa tunaoneshana. Wewe unanishinda no, wewe unishindi, mimi najua na tena zaidi yako. Kwa tunaoneshana, nataka kumuonesha kama mimi ni mkubwa zaidi yake. Nikawa nataka kuonesha ukubwa kwangu na wakati najua mimi ni mkubwa kwake. Yeah.
Safi. Kwa hiyo hii tuichukulieje? Tuichukulie kama ni nafasi ya kurudisha muziki ambao ulikuwa umepotea hapa nyumbani au ni nafasi tena ya kuendeleza bifu ambayo ilikuwa inaendelea baina ya Nyago na Follow?
Bro, beef hiyo lazima itakuwepo blaza. Mimi siwezi kuwa na urafiki naye hata kuwe nini blaza. Siwezi kuweka urafiki naye hata saa moja. Maana mimi bro, haiwezi katokea mimi kuwa rafiki yake. Yeah. Nadhani kitu yani alitengeneza mbinu, alitaka kupeleka tu muziki wa hapa uende kwa sababu piga sawa kikusanisha Nyago na Follow muziki utakuwa kubwa na itaenda viral. Kaona baada ya kukusanisha hamna shida, alitaka kukuza kipa, alitaka kukuza tena wasanii wa hapa. Hamna shida tumefanya, ndo kama hivyo blaza.
Okay, safi.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni nafasi ya kukuza tena muziki ambao ulikuwa umepotea kwa hapa nyumbani.
Na imani bro. Na imani itakuwa ni hivyo.
Safi. Sema Follow kidesign kama unatufokea hivi. Mbona kama Nyago yani aonekane ni mdogo kwako afu wewe unaonekana ni mkubwa kwake?
Bro, mimi ni mkubwa sana. Mimi kwanza mimi ni mrefu bro. Mimi ni mkubwa kwake sababu yeye yupo humu, mimi nipo hapa. Kwa hiyo tushakuwa tofauti. Mimi ni mkubwa kwake ya. Kiumri. Ya mimi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa kwake.
Lakini kwa miaka ananishinda.
Okay.
Lakini wao sisi tumepewa mili mizuri, mimi ni mkubwa.
Safi.
Yeah.
Sikupingi. Tunamalizaje mwaka sasa? Tunategemea hii collab ndio ya kumaliza nayo mwaka au kuna vyombo vingine ambavyo inabidi tuviachie ili kumaliza mwaka?
Mimi kwa kazi bro, mimi sasa kaachia kazi nyingine, nitaiacha tu iende. Nikifungua nafungua na vingine. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie mwaka kesho kupata ngoma nyingine kutoka kwa Follow.
Kutoka kwa Follow kabisa. Hiyo ni halali yangu bro.
Mimi sikupingi.
Yeah.
Safi. Kama una chochote na I think huu ndio muda wenyewe.
Mimi nitaambia mimi ndo Follow Bugatti Kapul Mate Te Kiboko Big Daddy CEO from Bana Panga Family. Sina mengi ya kuongea, nipo location nafanya kazi.
Yeah.
Nikimaliza kazi tutaongea vingi tu.
Au sio?
Yeah.
Safi. Nataka tumalize na swali moja la kizushi. Uko tayari?
Aha.
Ni dalili zipi ambazo akizionyesha dem kwamba ameshakuja ghetto? Ni dalili gani ambazo akizionyesha wewe binafsi hata kumgonga uwezi yani?
Bro, yani mimi nikimuona kwanza na nywele bro, mimi siwezi nikagonga. Basi pendagia na akiwa na nywele bro.
Naitwa official Roykan _255. Maji yamelowana. Hebu tazama umati sasa. Huu ni umati unamfuata Follow sasa jamani. Oya, usalama ni sifuri sana kwa hapa.
Lome.
Maji yamelowana.
Lome.
Sogea kabisa, sogelea.
Umekianzisha ili je utalimaliza wewe? Wenzako walikimbia kimbia na kunyachamie, na ulipoishia ndo ulipoanzia, kunifananisha ni kunikosea, na kwenye ramani naonyesha njia, sio kiutindi.
Yapata ball. Hey, wait on boy. Hey, wait on boy. Yani, baka. Yani, baka. Nete pongai, nete pongai.
Sogea. Wewe simama, simameni.
Janja.
Wewe simama, oya.
Wewe Janja.
Simama, simama utafanyaje huko?
Hiyo simu naitumia kwenye video na picha.
Eh?
Video na picha.
Mzee wangu.
Fresh.
Changamoto ambazo tumezipitia mpaka sasa hivi ni zipi?
Bado.
Sasa tuone kisi inavyokaa kwanza.
Mzee wangu, Nyago. Changamoto ambazo tumezipitia mpaka sasa hivi kwa haraka haraka.
Hakujawa changamoto mzee, bado tuna enjoy.
Sikupi.
Sasa iko poa. Utaweza kutembea na gimbo?
Eh?
Maelekezo hapa ni rula yamenyoka namna hii.
Funga vizuri sasa.
Ukienda Kongo, Marekani, wote wananikubali mimi.
Sasa elewi nini wala mwacha. Asake! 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 Asake!
Yala
Twende basi.
Mate, mate, mate.
Bona byo bisango bya kalo alumba katosoya na bana bino kamera obesa ngombele. Tona saka na bato bino atakiwa ile bato basi watakiwe.
Ambeto ya gimbo.
Why sasa hapo?
Side anavuta bangi.
Navuta bangi.
Ndio anaingia. Roy kashasi ngoni kwa mwambia ingie.
Ndio kwenye hii shot. Director amegoma.
Ah, Roy fanya hivi. Andaa nguo nzuri. Kuna ulingo tunaotengeneza kule uwe refa. Alafu utakuja na maiki yako.
Nalwa.
Uvae shati nyeupe na suruali nyeusi.
Shati ya nyeupe na suruali utakuwa refa sehemu fulani.
Au sio?
Eh, eh?
Mimi sipingani na wewe. Saa ngapi?
Saa 12 nitakucheki mimi.
12.
Haina mbaya kaka.
Poa.
Unyama mwezi.
Waiya lona kimbo oyo waiya mbele oyo tukona bana bino. Unyama mwaisha.
Nadhani wewe mwenyewe umeona nini kinaendelea hapa, vijembe vya hapa na pale, kila mmoja anakataa kwamba sio mimi niliyemcheck mwenzangu. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja, kaa kitaalamu, kaa kwa kusubiri. Hii ni ngoma ambayo inabidi tuisubiri kwa hamu zote kujua nini kinaendelea, nini kimeongeleka hapa kati. Director CD Pro amefanya nini hapo kati, mwanetu hapa Nyago Man kafanya nini, Follow naye pia kafanya nini. Tukutane uwanja wa comment kwamba hii collab inaongea nini kwenye industry ya muziki wa hapa nyumbani. Nikusanue tu kwamba huu sio mwisho. Seti za mwanzoni za asubuhi zimeisha, tukutane seti za usiku, nitakujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Naita official Roy Kananda score 255 The Don umeua. Haya hapa ni maelekezo fulani vi flat, alafu ni rula A. Unajua maji yamelowana.
Kasaco TV, we make it happen.